Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Alhamdulillahi alwahid ad-dayyan alladhi hadana lil-iman wa atamma alayna shahra Ramadan wa an'ama alayna bil-islam ووفقنا للصيام والقيام. نحمده حمدا خالصا موصولا، ونسأله أن يكون لديه رضيا مقبولا. الحمد لله الذي جعل خاتمة الطاعة عيدا وفضل الأمة المحمدية على سائر الأمم كرما منه وفضلا وتأييدا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ما أهل هلال العيد يسبح بحمده وهو الحميد المجيد. الله أكبر. ما أشرقت بأنوار الطاعة القلوب والجباه. الله أكبر. ما تعطرت بنشر الذكر المجالس والأفواه. الله أكبر. ما تواجه المؤمن إلى مولاه. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي شرع لعباده من الأعياد ما تجلو بها الأحزان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير من تقرب إلى ربه بصدق وإخلاص وإتقان، صلى الله عليه وسلم. ما سبحت الخلائق لربها المنان، وعلى آله وصحابته أئمة الهدى والإحسان والتابعين لهم إلى يوم تشيب فيه الولدان. عباد الله، اتقوا الله حق تقواه واعلموا أن من اتقى الله نجا. Waja wa Allah, Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa, katupa neema ya Uislamu. Allah ni mkubwa, akatuteremshia Ramadhani iliyokuwa na faida nyingi. Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa, hakuna mfano wake. Allah ni mkubwa kila ambapo jua linachomoza na mwezi unaandama. Allah ni mkubwa kila ambapo wanamtukuza viumbe waliomo duniani na ardhini. Allah ni mkubwa sana, hana mfano wake. Waja wa Allah, Allah ni umoja, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake, swala na amani zimwendee nyingi idadi ya kila yule anemtukuza Allah, yeye na watu wake wa nyumbani na masahaba zake na Waislamu wote wataumfata hadi siku ambapo kijana atakuwa mzee. Mwogopeni Allah, waja wa Mwenyezi Mungu, mtafaulu duniani na akhera. Ayuha almuslimuna ibadallah, waja wa Allah, fi hadha alyawm almubarak yawm Eid alfitri, leo ni siku ya Idi ya iftari. Natadhakkar mawqifan adhima min sirati nabiyina sallallahu alayhi wasallam. Tunakumbushana leo sehemu ambapo ni moja katika historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, siku moja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliota anaingia ndani ya mji wa Makka. Naam, baada ya miaka 6 hajui mji wa Makka. Baada ya miaka 6 anaishi Madina ndani ya usingizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajiona ameivaa ihramu, anaingia kufanya ibada. Mtume alipoamka, hii ni wahi, ndoto ya mitume ni wahi. Mtume akawaambia masahaba, fungeni safari, Tunaenda Maka, twende tufanye umra, sio kupigana, twende tumwabudu Allah. Wakaondoka masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafika kwenye miqat, wakaiweka nia, wakavaa ihramu, wakachukua na mambuzi, wakaondoka wanaenda Maka. Walipokuwa karibu ya kuingia Maka, kwenye mipaka ya Maka, Makuraish habari hii wakaipata, wakawaziwia, wakaambia wasiingie, wasiingie Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama sehemu kunaitwa Hudaibia, akasimama Rasul sallallahu alaihi wasallam anataka kusuluhisha mambo, akamtuma Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu aende Maka aongee na Makuraishi ili waweze kuelewana, awajuze ya kwamba tumekuja sio kwa vita, tumekuja kufanya ibada. Ndiyo ilikuwa tabia ya Waarabu, hawawezi wakamfukuza mtu ambaye aliyekuja kufanya ibada kwenye Alkaaba. Walichukua Alkaaba kama sehemu ya ibada kwa watu wote duniani, mila ya baba yao Ibrahim, lakini walimziwia Mtume. Akamtuma Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu. Alipokuwa Maka akachelewa, habari zikazunguka kwamba Uthmani Maka kauliwa, wamemuua. Masahaba wakakasirika, hasira zikapanda, wakaenda chini ya mti wakamwambia Rasulullah, nubayuka ala alqital, tunakuomba twende tupigane. Wakawa wako tayari. Kwa nini mjumbe? Kwa nini mjumbe auliwe? Tuko tayari tukapigane na hatutorudi, na hatutorudi nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala, kitendo hichi cha hasira ya masahaba na uchungu waliokuwa nao, Allah akakizungumza ndani ya Qur'an na kutuonesha hawa ni wanani. Akasema, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara, Allah amekwisha waridhia waaminifu walipokupa baya chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah alijua yaliyokuwa ndani ya nyoyo zao kwenye iman. Kutokana na yale yaliyokuwa ndani ya mioyo zao, Allah akasema faanzala sakinata alaihim, Allah akawateremshia utulivu, asira ipunguke. Wa athabahum fathan qariba, na akawaahidi kwamba mtafungua mji wa Maka. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hapo wakapata habari ya haki kwamba Uthmani hajauliwa, walimziwia tu Makuraish, wakamtuma mtu anaitwa Suhail ibnu Amr ili aje kuongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suhaili akaja mpaka sehemu hiyo ya Hudaibia, wakaongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika yale walioongea na kukubaliana, walikubaliana kwamba Mtume, rudi Madina, hautofanya umra mwaka huyu. Hili ni la kwanza. La pili, wakamwambia tusipigane vita miaka 10, tuikae miaka 10 bila ya vita. Na la tatu wakamwambia, ikiwa kwamba kutakuja mtu yoyote yule ambaye anayetoka Maka na ni Muislamu anakuja Madina, anayetoka Maka ni kafiri, anataka kwenda Madina kuwa Muislamu, mumrudishe asiingie Madina. Lakini kama kuna Muislamu yoyote ambaye atatoka Madina akaja Maka, hatutomrudisha, tutabaki naye. Mtume akasaini nao na wakakubaliana. Hapo hapo kwenye kikao kukatokea habari nzito, kukatokea habari ya kutisha. Akapita moja miongoni mwa masahaba ambaye anaitwa Abu Jandal ibn Suhail, ambaye huyu sahaba kasilimu Maka, alafu watu wa Maka Wanamkatalia asiende kwa Mtume Madina, wakampiga na kumwadhibu. Wakapita mbele ya Mtume na maswahaba. Abu Jandal anapiga kelele, anaambia mnisaidie, mnisaidie, mniondoe kwenye mikono ya Makuraishi hawa makafiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamtizama, anamwambia jitahidi kuwa na imani, bila shaka nusra inakuja. Naam, walikubaliana kwenye kikao ya kwamba Muislamu hawezi toka Maka akaenda Madina. Waja wa Allah, eleweni ya kwamba anna min a'dhami ma yumayyizu hadha ad-din annahu dinu al-amn wassalam. Eleweni ya kwamba jambo ambalo linalotofautisha Uislamu na dini zingine ni dini ya amani na salama. Uislamu dinu rahma, ni dini ya huruma, dinu hikma, ni dini ya elimu. Laqad thabata hadha sulhu anna alislama dinun yahfadhu dima. Hii sulhu ambayo Mtume aliifanya ya Hudaibia imethibitisha ya kwamba dini ya Uislamu ni dini inayohifadhi damu, ni dini haikubali kumwaga damu. Yaqumu bil amn, ni dini inayosimama fasi ambapo kuna amani, hasira inapungua. Ni dini ambayo inapeleka usalama baina ya maadui. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in janahu lisalami fajnah laha, ikiwa kwamba watakuja na amani basi kuwa nao na amani. Waja wa Allah, i'lamu anna alislama la yuhibbu alharb lidhatiha, hakika Uislamu haupendi vita, haupendi vita. Al-aslu huwa salama wal aman, Uislamu wenyewe asili yake ni amani. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu yad'u ila taayushi, Uislamu unaita watu kuishi vizuri, wa ila hifdhi lhuquqi, na kuhifadhi haki za wengine. Fakunu duata salama, kuweni walinganizi wa amani. Fi buyutikum, ndani ya manyumba yenu. Kunu duata salama, kuweni walinganizi wa amani. Fi mujtamaatikum, katika jamii yenu. Kuweni walinganizi wa amani kwenye maneno yenu, kuweni walinganizi wa amani kwenye matendo yenu. Ndugu zangu Waislamu, eleweni ya kwamba kila pale ambapo mliamua amani huwa kuna faida nyingi kuliko pale ambapo mliamua vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamua amani na Makuraish, akarudi Maka, hakupigana, akakataa kuwapokea waliotoka Maka, akakubali kuwarudisha walioingia Madina. Nini ilitokea? La kwanza, tawaqafatil hurub, vita vimekwisha, watu hawashughuliki tena na kupigana, amani ikazagaa. Intashara alislam, pale ambapo amani ilizagaa, Uislamu ukazagaa na maendeleo yakawa makubwa. Naam, waja wa Allah, kama hakutokuwa amani hakutokuwa maendeleo, kama hakutokuwa maelewano hakutokuwa kuendelea. Bila shaka amani inaleta maendeleo. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha sura inasema, idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapokuja nusra ya Allah na ufunguzi wa Makka, wa raaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, tawaona watu wanaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Naam, hii ni faida ya baada ya sulhu kufunguliwa Maka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaqi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali ndoto aliyoiona Allah kwamba anamuonesha anafungua mji wa Maka, la tadkhulunna almasjid alharam, insha Allah mtaingia ndani ya msikiti wa Maka. Ndugu zangu Waislamu, Eleweni ya kwamba katika kisa hichi cha Hudaibia kuna pointi muhimu ambazo ni mafunzo ya Kiislamu. Mimi na wewe na mwingine na viongozi lazima wavielewe. Pointi ya kwanza, athiqatu billah, kuamini Allah kwamba anachokisema kinawezekana. Mtume ameota ndani ya ndoto anaingia Maka, lakini alipofika mlangoni mwa Maka akapewa kiziwizi na Makuraishi, akawathika na Allah ya kwamba Allah ameniambia nitaingia, nakubaliana nao tu hawa, nitaingia. Jambo la pili, taatu almutlaqa li rasulillah, masahaba walimtii Mtume moja kwa moja, pamoja na kuwa walikuwa na hasira, mpaka wakamwambia Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, alasna ala alhaq, si tuko kwenye haki? Katika mikataba ya Makuraishi, si ni makosa watu kuziwiliwa kufanya ibada? Mbona wanatuziwia? Si tuko kwenye haki? Falimadha naqbalu daniya fi dinina, kwa nini tunakubali kuteremshwa kwenye dini yetu? Walikasirika na Allah akasema faalima ma fi qulubihim, Allah alijua ile hasira, lakini pamoja na hasira, pamoja na misukosuko, pamoja na masikitiko waliokuwa nao masahaba radhiyallahu anhum, walimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hiyo sulhu, wakageuka na wakarudi Madina. Ndugu zangu Waislamu, alwafau bil ahdi. Tizama Uislamu, dini ya amani, dini ya amani, kutekeleza ahadi. Mtume aliahidi kama sitompokea Muislamu atakayetoka Maka kuja Madina, sitompokea, na hapo hapo akaitekeleza ahadi. Alaqibatu lilmuttaqina, ikiwa kwamba tutakubaliana kwenye amani, bila shaka tutapata malipo mazuri. Ndugu zangu Waislamu, aje haya mambo matano. Haya mambo matano ni amani, ni dalili ya kuonesha kwamba Uislamu ni dini ya amani. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala ni amani mwenyewe. Tunaomba baada ya swala, Allahumma anta salam wa minka salam. Allah, wewe ni amani na amani inatoka kwako. Bila shaka tukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa na amani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim, wale watakaosema Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakabaki kwenye msimamo, fala khawfun alaihim, hawa hawatokuwa na hofu, wako na amani. Waja wa Allah, kutii kiongozi ni moja katika amani. Endapo watu watampinga kiongozi, bila shaka kutatokea shida kubwa. Kiongozi ni wa kutiiwa, kiongozi ni wa kutumikia mujtamaa wake. Kiongozi anakataliwa pale ambapo anapofanya ukafiri wa wazi katika dini yetu ya Kiislamu. Waja wa Allah, kiongozi akitiiwa hakutokuwa shida. Kiongozi ni wa kutiiwa kwa amri anazozitoa. Bila shaka walivyomtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ilileta amani kwenye makubaliano hayo. Waja wa Allah, jambo la tatu, kukubaliana katika kundi mbili zinazogombana bila ya shaka sio udhaifu, ndiyo iliyotuonesha suluhu hii. Kwa nini? Kwa kuwa watu wakikubaliana kwenye hali moja ama nyingine, wakateremsha kila mtu msimamo wake upande wake, nyuma yake matokeo huwa ni mazuri, kwa kuwa haya matokeo ni wao walikubaliana kwa pamoja kutekeleza ahadi, huwa inaleta amani baada ya makubaliano.
Endapo mtakubaliana kitu alafu nyuma ya makubaliano mkaenda kinyume na mliokubaliana, hili jambo linaleta matatizo na linaendelesha fujo, bali linaendelesha vita. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa haya yatakuwa kwetu na amani tutaipata kwetu, Uislamu utaendelea vizuri, dini itaingia ndani ya nyoyo za watu. Maka ikafunguliwa kupitia hii, na bila shaka watu wengi watafungua nyoyo zao kupitia hayo makubaliano. Ndugu zangu Waislamu, eleweni ya kwamba sulhu hii ya Hudaibia ni madarsa ama ni funzo kubwa sana kwa kila Muislamu. Basi tuunge matatizo yaliyokuwa baina yetu. Kam min qati'atin baina al-ikhwa, ni wangapi mandugu hawaongei. Kam min khusumati baina al-aqarib, ni vurugu ngapi ziko baina ya watu waliokuwa karibu. Na Allah anasema wasulhu khair, dini ya Uislamu, dini ya amani. Allah anasema na kuleta sulhu ni kheri. Waja wa Allah, ibda'u lyaum, anzeni siku zenu, siku yenu hii ianzeni na haya yafuatayo: samihu, sameaneni, safihu, salimianeni, tasalahu, unganeni. Bila shaka mtaipata nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka Uislamu utaenda mbele. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa kwamba katika mujtamaa wetu hatutozifanya juhudi za aina yote ya kumaliza matatizo baina yetu, mujtamaa wetu hautokwenda fasi, mujtamaa wetu utarudi nyuma, mujtamaa wetu utabaki kwenye habari ya nilisikia akasema. Lakini watu wazima, watu wenye busara, watu wenye hikma, ikaeni kwenye mujtamaa, iwekeni amani. Ni mujtamaa wa Uislamu. Uislamu ni dini ya amani. Iwekeni amani, tuendelee. Iwekeni amani, tuongeze katika ya kwetu. Iwekeni amani, tupate yale ambayo hatukuwa nayo. Hamuoni ya kwamba katika fujo yameuzishwa mengi katika mali ya Waislamu? Hamuoni katika fujo tumepoteza mengi katika viwanja vya Kiislamu? Hamuoni katika fujo tumepoteza Waislamu wengi kuritadi? Hamuoni katika fujo hakuna maendeleo tunayoifanya? Fa aina antum, tuko wapi Waislamu? Mko wapi Waislamu? Kwa nini mkuze yale ambayo yaliyokuuguzeni? Kwa nini mkuze yale ambayo yaliyokurudisheni? Kwa nini msiyamalize? Waja wa Allah, usiwi wewe ama mimi ama yeye sababu ya kuvunja amani hii ikawa sababu ya dini yetu kurudi nyuma. Aqulu ma tasma'un. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'a marhuma. Allah, jalia mujtamaa wetu huyu mujtamaa wa huruma. Allah, jalia mujtamaa wetu huyu huwa mujtamaa wa huruma. Allah, leta amani baina ya Waislamu. Allah, leta amani katika miji yetu. Allah, leta amani katika miji yetu. Allah, zagaza amani katika nchi yetu. Allah, tuweke mbali na vita na fujo na fitna na misukosuko. Allah, tunakuomba, tumekusanyika msikitini leo siku ya Idi baada ya kufunga Ramadhani. Tunaamini kwamba wengi miongoni mwetu Allah umetusamehe makosa yetu kwa usafi tuliokuwa nao. Allah, tunakuomba lainisha nafsi zetu, tuifate haki na tujiweke mbali na batil. Allah, tujalie kuifata sunna na sote tuungane nyuma yayo.
Allah, tujalie kuifata sunna na sote tuungane nyuma yayo. Allah, tuteremshie baraka na neema. Allah, tufungulie milango iliyofungwa. Allah, tupanulie milango iliyobana. Allah, tupe riziki ya halali. Allah, jalia Idi yetu hii iwe ni funguo ya maendeleo katika mji wetu. Allah, jalia Idi yetu hii iwe ni funguo ya maendeleo katika mji wetu huyu. Allah, lainisha nyoyo zetu tuweze kusameheana. Allah, tupe mapenzi baina yetu. Allah, tunakuomba na hakuna wa kuomba isipokuwa wewe. Manafsi zote ziko baina ya vidole vyako, unavigeuza unavyotaka. Allah, geuza nafsi zetu kwenye toa yako na kwenye usalama wa roho na moyo. Hatuna wa kuelekea isipokuwa wewe. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa kullu amin wa antum bikhair.